Naam, hii ni Mbwaduke Stats Sports Next Level, na tumemaliza harakati nyingi sana kwenye weekend hii. Weekend ilikuwa na mambo mengi, weekend ilikuwa nzito kweli kweli. Wana Simba walikuwa na jambo lao pale kwenye Simba Day, lakini wana Yanga wakahitimisha Jumapili siku ya wananchi, na mambo yalikuwa ni murwa kweli kweli, wakiwa wamehitimisha kwa bao 2-1 dhidi ya Red Arrows pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, hali ambayo ilifanya wananchi kuondoka na shangwe na vibe la kutosha, na sherehe yao ikiwa imetamatika ikiwa njema kweli kweli. Na hapa tuko na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akitaka kutuchambulia na kutueleza nini kilitokea, nini kilijiri. Basi ungana nasi kujua yote yaliyotokea pale na chambuzi moto moto kweli kweli. Mimi naitwa Esther Mtebe, baki na sisi. Habari yako Mbwaduke?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe Esther.
Salama kabisa, Mungu ni mwema, mambo ni moto moto kweli kweli.
Hakika.
Siku ya wanasimba, Simba Day, na siku ya wanayanga, siku ya wananchi, mambo uliyaonaje? Nini neno lako kwenye sherehe za hizo siku mbili?
Zote kwa ujumla naweza kusema neno tu kudos. Pongezi kwao, management ya klabu hizo mbili kubwa nchini, kubwa barani Afrika pia, kutokana na maandalizi ya shughuli zao. Simba Day ilinoga haswa, mashabiki wa kutosha walipata kile walichotarajia bila shaka. Lakini pia siku ya wananchi vivyo hivyo, wakaweka mapya zaidi kwa sababu walijaza uwanja wa Benjamin Mkapa full house, lakini waliozidi wakaenda kuingia katika uwanja wa Uhuru, wakaangalia na kufuatilia matukio kupitia skrini kubwa iliyowekwa uwanjani. Na ulikuwa ni ubunifu mzuri kwa sababu vinginevyo wale watu maelfu waliozidi 60,000 walioingia uwanjani wangewekwa wapi? Ingekuwa vipi? Lakini busara ikatumika, wakapata nafasi na wakaenjoy. Hongera au tunasema kongole. Najua kwa mtoto wa kike tunasema hongera, kwa wanaume tunasema kongole. Kongole kwao kwa yote waliyofanya. Nadhani ni jambo zuri sana kuelekea msimu wa 2024 2025.
Kwa kati sasa, kati ya Yanga na Simba, nani kaua zaidi na yupi amuona wewe ndo amefanya the best performance, the best siku ya kusherehekea kwenye timu zao zote mbili?
Juu ya nani kafanya vizuri, hiyo ni subjective, inategemea mtu wewe mwenyewe maoni yako moja. Lakini pili, lazima uwe specific, uwe mahsusi kwa jambo lipi. Kwa kujaza watu wote wamejaza, kwa mechi nzuri, mechi zote nzuri. Sasa inategemea mtu wewe maamuzi yako ni yapi. Jezi mpya zote nzuri. Mimi hapa nadhani waachie watazamaji wako, wao ndio watakaosema yupi kwa lipi waliona alikuwa bora zaidi. Lakini mwisho wa siku tunaweza kusema tu kwamba wote walifanya kwa ubora wa hali ya juu. Ilikuwa ni furaha sio tu kwa wanasimba na wanayanga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu michezo unajua siku zote inaunganisha watu, lakini pia ina faida mtambuka kwenye multiplier effect, dhana za kiuchumi, faida endelevu za kiuchumi. Tuliona pale wapo ambao waliuza maji wakanufaika wakapata fedha. Hawamjui Augustine Okejepha wa Simba, hawamjui Maxi Mpia Nzengeli wa Yanga, lakini wamenufaika. Vivyo hivyo kwa watu wengine ambao walikuwa wanatoa huduma za usafiri, wengine wakitoa huduma za kiulinzi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa swali lako, wote naweza kusema mfano vizuri.
Naam, hayo ndiyo maneno ya mzee wa data. Nakwambia kuna wengine waliuza maji, wengine walisafirisha wananchi kuelekea kutoka na kurudi kwa makwao wakati wakiwa wanaenda na kurudi kwenye siku hiyo ya Simba Day na siku ya wananchi. Sasa mpira ulichezwa dakika 90 kwa kikosi cha Young Africans, na dakika 45 za kwanza walitoka wakiwa wametanguliwa goli moja, lakini dakika 45 za pili walikuja wakasawazisha na wakaongeza wakaondoka na ushindi mzuri. Kwenye zile dakika 45 za kwanza, performance iliyoonyeshwa pale uwanjani, ni nani ambaye aliperform vizuri, nani ambaye alifanya maajabu mazito kwa dakika 45?
Kiufupi, waliokuwa wanaongoza kwenye mpira wa miguu, kitu cha mwisho kinachoangaliwa ni matokeo ngapi ngapi. Wageni Red Arrows walikuwa wanaongoza 1-0. Kwa hiyo tusiache kuwapongeza kutokana na namna walivyokuwa wakicheza. Mwalimu Chisi Mbewe yeye aliingia katika dakika 45 za kwanza na baadaye ilionekana hivyo dakika zote 90 akizuia zaidi, akiabsorb, akipokea mashambulizi ya Yanga, lakini yeye akizuia zaidi kutokea chini. Golikipa wake Charles Kalumba ndio maana akajikuta ni miongoni mwa watu waliokuwa busy sana uwanjani, akifanya majukumu mengi ya kuiokoa, kuinusuru timu yake. Lakini kwa ufupi tu, cheza yao ilikuwa ni low block, wakizuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Mbele wakimwacha mtu mmoja ambaye ni Ricky Banda, lakini wanaposhambulia mawinga wao Kwa maana ya kina Anthony Chikapaka, lakini Anthony Chipanuka, haya majina ya Zambia haya, Anthony Chipanuka, kina Lassane Diarra, lakini katikati wakiwa na Paul Katema ndio waliokuwa wakisukuma mashambulizi kwa kasi wakati wanaposhambulia. Lakini kwa ujumla cheza yao kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kuzuia kutokea chini, kuminya maeneo yote, chochoro zote, Yanga wasipate fursa ya kwenda kufunga, kwa sababu wao waliamua kuwa timu ya pili, Yanga ibaki timu ya kwanza. Na walifanya hivyo sio kwa kujitakia, wanajua Yanga wako bora zaidi kuliko wao. Yanga kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye viwango vyake ni timu ya 12 kwa ubora ifikapo msimu utakapoanza 24-25. Lakini Red Arrows haimo katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika kwa sababu haijakidhi vigezo vya CAF ambao ni walau huo umewahi kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho. Red Arrows hawana sifa hiyo. Kwa hiyo wanacheza na Yanga kubwa. Lakini pia Red Arrows ni mabingwa katika ligi kuu ya Zambia. Ligi kuu ya Zambia kwa mujibu wa CAF msimu huu utakapoanza 24-25 itakuwa ligi ya 23 kwa ubora barani Afrika. Lakini ligi kuu ya Tanzania bara ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo unaona katika mizania ya namna yoyote ile unaona Yanga wako juu. Lakini eneo la kuchezea Yanga pia wako juu. Juzi juzi tu wametoka kushiriki hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Red Arrows hawakufika huko. Lakini Red Arrows ni mabingwa wa kombe la Kagame, ni mabingwa ligi kuu ya Zambia, mabingwa FA ya Zambia. Yanga robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi bora kuliko ya Zambia, ni mabingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambayo ni kama FA ya kule Zambia, ni mabingwa wa kombe la Toyota wametoka kulitoa Afrika Kusini baada ya kuifunga wenyeji Kaizer Chiefs 4-0, wanaopiga mwingi. Ndani yake kwenye Yanga kuna mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara Stephane Aziz Ki. Ndani yake kuna wachezaji takriban 7 waliounda kikosi bora cha msimu 23-24 kwa ligi kuu Tanzania bara. Sasa matokeo yake ukiangalia hapa, wanajiona kwamba wao ni timu ya pili. Ili ukicheza na timu iliyokuzidi lazima uzuie zaidi katika mbinu mojawapo, ushambulie kwa kushtukiza. Ndicho alichokifanya Red Arrows chini ya kocha wao Chisi Mbewe, na wanajua wanafanya hivi kwa sababu kujiandaa na mechi inayowakabili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Watacheza na Nyasa Big Bullets, wakivuka wanakwenda kukutana na TP Mazembe, mabingwa ligi kuu ya Kongo, ambao kwenye makaratasi ni wakubwa kuliko wao. Wamekutana na Yanga ni kubwa ya aina ya TP Mazembe, kwa sababu Mazembe ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika hapa tunapozungumza. Sasa unafanyaje kujiandaa kwenda kucheza na mkubwa Mazembe na umekutana na mkubwa mwingine? Ni pamoja na kucheza vile. Kwa hiyo mpaka half time wakaongoza 1-0. Lakini kwa Yanga nao walifanya inayostahili, walimiliki zaidi mpira, walifika mara nyingi zaidi, ingawa matokeo yaliwagomea. Mpaka mapumziko Yanga wanaongoza possession, umiliki wa mpira asilimia 61 dhidi ya 39. Mpaka mapumziko Yanga washapiga mashuti 9, mawili yakilenga lango. Red Arrows mpaka mapumziko wana mashuti matatu tu, lakini mawili yakilenga lango, moja ya goli lile lililofungwa katika dakika ya 5 na Ricky Banda ambaye alitumia makosa ya mabeki wa Yanga akiwamo Azizi Andambwile ambaye alicheza vizuri sana, lakini kwenye tukio hili hakutekeleza jukumu lake la ulinzi kiukamilifu. Hakuruka na Ricky Banda. Ricky Banda urefu wake si sawa na Azizi Andambwile. Azizi Andambwile ni mrefu zaidi ya Ricky Banda, lakini Ricky Banda akaruka zaidi na kupiga kichwa ambacho mpira ulimshinda golikipa Djigui Diarra na kwenda wavuni. Lakini kwa dakika nyingine Azizi Andambwile alicheza vizuri mpaka mapumziko, mpaka pale alipotolewa. Yanga pamoja na jitihada zote, pamoja na kugongesha nguzo katika dakika ya 38 kwa mpira wa free kick uliopigwa na Shadrack Isaka Boka na kisha ukarejea tena ukapigwa tiktaka na Mzize, kipa Charles Kalumba akaucheza. Kwa hiyo mpaka mapumziko naweza kusema Yanga waliupiga mwingi, walikuwa wazuri, lakini unaweza ukawasifu Red Arrows kwa sababu matokeo yalikuwa kwenye upande wao, wanaongoza 1-0. Mengine yote mbwembwe ngapi ngapi, Red Arrows walikuwa wanaongoza 1-0. Kwa hiyo naweza kusema Red Arrows walikuwa kwenye kipindi cha kwanza kwa malengo ya mchezo wao walikuwa juu kuliko Yanga. Kwa maana ya kucheza, Yanga walikuwa wazuri zaidi, wana entertain, wanaonyesha shauku na hamu ya kutaka kufunga, lakini kila mara wanapokwenda walikuwa wakikutana na ukuta imara, lakini wanakutana na viungo kina Katema waliokuwa wakidrop, wanakutana na kina Ngandu Cedric, wanakutana na kina Genimo Malonga. Kwa ujumla walizuia zaidi na walifanikiwa kufikia mapumziko Red Arrows.
Naam, na sasa kwenye kikosi cha Yanga ulichokidadavua tumemsahau mtu mmoja. Hebu tuambie performance ya Pacome Zouzoua kwenye dakika 45 za kwanza, na ndio kipindi ambacho Yanga walipoteza kwenye dakika hizo kuweza kuruhusu goli moja. Performance yake ilikuwaje? Je, ni yule wa msimu uliopita, tunamtegemea mtu mwingine kwenye msimu huu, au ubora wake umeimarika au ni vipi?
Peodoh Pacome Zouzoua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, nambari 26 mgongoni. Hakika yeye ni miongoni mwa wale anaweza kusema walicheza vizuri sana kama mchezaji binafsi kwenye dakika 45 za kwanza. Kwa viwango vya moja mmoja, wachezaji wengi walicheza vizuri katika kikosi cha Yanga, ingawa mpaka mapumziko walikuwa nyuma kwa bao 1-0. Yeye Peodoh Pacome Zouzoua, kwa kukumbushia tu, alikuwa ni miongoni mwa viungo watatu wa ushambuliaji wa Yanga, kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, alianza mechi hii kwa kupanga ule mfumo mama ambao huwa anautumia. Baada ya golikipa alikuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa kukumbuka tu, alikuwa Djigui Diarra, beki mbili alikuwa Kibwana Shomari, nambari 3 Shadrack Sakaboka, alafu katikati alikuwa Azizi Andambwile na Dickson Job. Alafu viungo wawili ukabaji tunakumbuka vizuri alikuwa ni Khalid Aucho Doctor na Duke Abuya. Halafu katika wale viungo watatu sasa ushambuliaji, mbele yao akiwa mshambuliaji kinara Jean Baleke. Hawa watatu, kulia alikuwa anaonekana Clement Mzize Walid, kushoto alikuwa anaonekana Clatous Chota Chama, katikati nyuma ya mshambuliaji kinara ndiko alikuwa anapatikana kwenye makaratasi Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini kwenye kucheza, nasisitiza kwenye makaratasi kwa sababu kwenye kucheza wakati mwingine walikuwa wakiexchange nafasi, wakipishana. Pacome unamkuta kulia, unamkuta kushoto, Chama unamkuta kulia, kushoto kati, Mzize unamkuta kati, unamkuta kulia, mchanganyiko mchanganyiko. Lakini Pacome Zouzoua ni miongoni mwa waliong'ara waliocheza vizuri sana. Kwa sababu gani? Alikuwa na uwezo, akipata mpira akawapunguza watu wawili watatu, akatoa pasi kwa wenzake, na hilo ni miongoni mwa majukumu ya mchezaji wa nafasi yake kama kiungo ushambuliaji kutokea eneo la kati. Lakini wakati mwingine alikuwa anafanya majaribio ya kupiga mashuti na kufunga. Ndani ya dakika 45, katika nyakati ambazo wanayanga walifurahi, wakashangilia, baadhi ya matukio machache, maana walikuwa nyuma 1-0, ni pamoja na yale yaliyomhusisha Peodoh Pacome Zouzoua. Namna yake alivyokuwa akipokea mpira, kutoa pasi, kupigania mpira pindi unapopotea, akirudi nyuma akiungana na viungo wao wa ulinzi na walinzi wao katika kuzuia. Excellent. Kwa kukumbushia, katika dakika 41 kwa mfano, miongoni mwa tukio kubwa kwenye mechi hii dhidi ya Red Arrows, Peodoh Pacome Zouzoua aliwachukua kama amewakodi walinzi wa Red Arrows, kama tunakumbuka vizuri. Aliwapiga chenga, akaingia katika karibu na 6 yards za goli la Red Arrows, karibu kabisa. Bahati mbaya kwake alipopiga shuti, pengine alistahili zaidi kufunga ili kujilipa kwa kazi kubwa aliyokuwa amefanya. Sasa mambo haya, ule utundu utundu ule wa kucheza na mpira kwenye kupiga chenga na kudribble na kutoa pasi kwa wenzake, ni vitu ambavyo kwa Peodoh Pacome Zouzoua ndivyo vilivyomwezesha katika msimu uliopita wa 2023-24 alikuwa miongoni mwa nyota wa kutumainiwa ndani ya Yanga. Kwa kukumbushia tu, katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, wakati Yanga ikitoa ubingwa kwa kupata pointi 80, kufunga magoli 71, ikiruhusu magoli 14 tu, na kuwa ndio timu iliyofunga mabao mengi iliyoruhusu mabao machache. Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa na mchango mkubwa kwenye mabao, alichangia takriban zaidi ya asilimia 15 ya mabao. Ni kwa sababu gani? Alicheza mechi 23, dakika 1430. Kwenye dakika hizi Peodoh Pacome Zouzoua alipiga mashuti 35, 20 alilenga lango, akafunga mabao 7, akatoa assist 4, yani pasi saidizi za mabao. Kwa hiyo alichangia mabao 11 katika yale mabao 71 aliyofunga Yanga. Ukiweka katika asilimia ndipo unakuta hiyo zaidi ya asilimia 15 ya mabao yote ya Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara yeye alichangia, ingawa alicheza kwa mechi 23 tu, kwa sababu baadhi ya mechi alizikosa kutokana na injuries, majeraha. Ikumbuka aliumia katika mechi dhidi ya Azam katika mechi waliofungwa 2-1 kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kwa ujumla tu, namna nilivyomwona Pacome katika mechi hii dhidi ya Red Arrows, ni dhahiri kwamba kama akiendeleza hiki alichokionyesha, basi atarejesha yale makali yake ya msimu uliopita na pengine atavuka kile alichokifanya msimu uliopita na mwishowe kuwa burudani na furaha kwa wanayanga, kwa sababu tunajua Yanga inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ikitetea taji lake la Ligi Kuu kwa msimu wa 4 mfululizo. Kuna kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kuna michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna AFL, kuna kombe la Mapinduzi, Kuna ngao ya jamii tarehe 8 na michuano mingine mbalimbali tutakayoshiriki. Basi yeye Peodoh Pacome Zouzoua kama atakuwa na utimamu wa kiafya, ni dhahiri Yanga katika kutimiza mipango yake itamtegemea sana huyu nambari 26 mgongoni Peodoh Pacome Zouzoua. Alicheza vizuri sana, naweza kusema hivyo.
Naam, asante sana mzee wa data kwa data nzuri na kamili ambazo umetupa kwenye mchezo huo wa Yanga.
Shukran jazilan. Bye bye.
Naam, tunahitimisha hivyo kuangazia mchezo wa siku ya wananchi Young African. Hii ni Mbwaduke Stats Sports Next Level. Tukutane tena wakati mwingine kuangazia masuala mbalimbali ya kimichezo. Bye bye.